Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Deby.
Mtazamaji wa DSJ TV, karibu sana kwenye Keti na Deby. Jina langu ni Deby and today I am super duper excited kwa sababu nimeketi na mmoja kati ya watu wanafanya vizuri sana. He's very talented. And kabla sijakwambia ni nani, nikukumbushe subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili wa kwanza kupata notifications zote na habari kadha wa kadha zinazohusu hapa hapa DSJ TV, lakini pia mambo mengi kuhusu Keti na Deby. Lakini nenda pale Instagram ni follow @iamdebi31, lakini usisahau kufollow dsj_media. Hii ni Keti na Deby, usitoke.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
So we are back kwenye Keti na Deby. Kama nilivyokuambia, leo nimeketi na mmoja kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana. Hapa namzungumzia Kipotoshi. Huyu ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana, na leo nina furaha kubwa kuketi naye hapa leo kuongea naye mengi mengi sana. So karibu sana Kipotoshi.
Asante sana.
Kiukweli umependeza.
Haya, nashukuru sana. Na wewe pia umependeza.
Nimekubali. Thank you.
Umesema hela?
Wewe nimekubali.
Ah, hela ukikubali ndio mtu anapendeza.
Wow, unang'aa, wewe unashine.
Unajua watu wenye hela alafu hawavai vizuri. Sisi tu maskini ndio tuna complicate mambo. Yes.
Mimi na majina yako kamili. Mimi nakufahamu kama Kipotoshi. Jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Francis.
Francis nani?
Yes. Ah, okay, sasa unasema majina yangu yote kwa hiyo.
Majina yako yote.
Naitwa Francis Apolinari Mwambungu. Mimi ni mtu wa Mbeya, wilaya ya Kyela.
Kwa hiyo Kyela boy.
Kyela kwa mwenyewe, yes.
Kwa nini umechagua jina la Kipotoshi?
Sikuchagua hii jina, nakumbuka walinichagulia. Unajua hili jina la Francis ni la urithi, ilikuwa la uncle. Sasa hivi ni marehemu, kwa hiyo walinipa hili jina wakati niko mdogo sana. Sasa nakumbuka uncle alikuwa ana jina lingine la utani la Kipo, yani Kipo au Kipotoshi, lakini wao walikuwa wanapenda sana kumuita Kipo.
Kipo.
Ya, kwa hiyo hata mimi Kyela wengi wananifahamu kwa jina la Kipo, sio kama namuita da Kipotoshi.
Kipotoshi.
Kwa hiyo tokea hapo jina la Francis wakanipa, lakini nikawa liendi sana, kana nitania na mimi lile na Kipo, kwa hiyo limeenda hivyo. Yes, kwa kuanzia hapo sasa nahisi hata shule wapi, kila sehemu ni Kipo. Kwa hiyo ili Francis natumia maeneo husika sana yani.
Wewe Kipotoshi anafanya nini?
Ya, ndio huyo sasa anachekesha watu. Ya, nahisi anatumia sana huko na ya.
Ulianza kugundua lini kwamba mimi nina kipaji cha kuchekesha?
Mimi sijawahi kusema kugundua, ila nitokea msingi. Mimi mtaani, yani nyumbani nakuwa mstaarabu, lakini pengine shule ndio nakuwa nachekesha sana. Yani kwanza nilikuwa sichekeshi, mimi nilikuwa naongea tu, sasa wanafunzi wenzangu ndio wanaenjoy. Ya, kwa tokea kipindi hicho, alafu nilikuwa najaribu wakati niko mimi nimeanza kuandika andika pia stories nikiwa darasa la 6 si la 7. Yes, kwa hiyo tokea kipindi hicho mimi nilikuwa najiona kabisa kwamba mimi lazima nitakuja kuchekesha. Ingawa sasa watu ambao niko nao hakuna hata mmoja ambaye anaamini, yes, kwa sababu ni mpole, hata nadhani hata ukiangalia sina sura sana ya uchekeshaji kwamba nimechangamka, yes, hivyo.
Anacheka. Okay.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawanioni upande wa kuchekesha. Ndio maana hata nilipokuwa Mbeya nilikuwa sichekeshi.
Oh.
Yaani nilikuwa naamini tu kwamba ipo siku nitakuja kwenda Dar sawa, lakini kuchekesha hamna. Kwa watu wa Mbeya au Kyela sasa hivi wananishangaa sana, inakuwaje udogo wakati alikuwa mpole kabisa huko.
Oh. Tuanze, umesema wakati unakuja Dar, safari yako ya kuja Dar ilikuja vipi?
Na nilikuwa na mipango ya kuja, lakini kwa ajili ya kuja kuchekesha kama ambavyo wanafanya akina Tin White vile akina Joti. Yes, nilikuwa sina dream ya kufanya stand up comedy. Yaani mimi stand up comedy ilikuwa ndoto yangu hata kidogo. Nilikuja kuiona 2018 sijui 17 18. Nilipokuwa Mbeya kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Sasa pale ofisini kuna hiyo kulikuwa na wifi, kwa hiyo watu tunaangalia kompyuta muda wote, unaingia YouTube huko. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia bana, kuna sehemu ameona hiyo Cheka Tu sasa. Kuna watu ambao yani ofisini nilikuwepo, kwa hiyo nilikuwa nikiongea watu wanaenjoy sana wanacheka. Kwa ananiambia kuna watu ambao wanaongea kama wewe wanachekesha, waangalie.
Ni ofisi gani?
Ilikuwa redio moja iko Mbeya kule.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni mtangazaji pia pale.
Nimesoma journalism pia.
Tutarudi.
Kwa hiyo nimeanza kufuatilia sasa hiyo, nikanaangalia wale jamaa wanavyochekesha.
Jamaa mbona anafanya kitu ambacho mimi mwenyewe naweza nikakifanya hiki.
Mm.
Kwa nikawa nafuatilia sasa show zao zote karibia, nikamwangaliaga Nalimi, Optalema, Kisoli, Koi, yani fuatilia wote.
Mm. Mm.
Yes, baada hapo nikawa ni DM, nakumbuka ni Koi na Kisoli au wawili, nikawa nimewacheck Insta kwa ajili ya kupata utaratibu ili nifanye mchakato wa kwenda wa kuja Dar.
Mm. Yeah.
Sasa wakati huo pia nilikuwa na mpango wa kuja, lakini sio kwa ajili ya stand up comedy.
Aha.
Yes, kwa safari kaanzia hapo. Baada ya kuniambia, wakaniambia "Ah, kama unajua basi fanya mpango uje Dar."
Mhm. Mm.
Sasa Dar nitafikia kwa nani ndio ilikuwa kimbembe kidogo.
Mhm. Ulifikia nini?
Kuna brother yupo nilifikia kwake. Na hii story naiongea muda mingi.
Mhm.
Unajua ni ngumu sana ndugu yako kama yuko Dar unamwambia tu brother, mimi nakuja mjini kwa ajili ya kuchekesha na kupokea.
Eh.
Yeah, kwa hiyo nikamdanganya, si unajua nimesoma journalism na yeye alikuwa anajua. Kwa nikamwambia nakuja kufanya film TBC.
Mm. Ah.
Akasema basi haina shida njoo. Kwa hiyo hivyo. Kwa nikawa natoka naenda Yesu yeye akiamini kama naenda huko TBC, lakini yes, nikawa napiga Yesu.
Ah, TBC.
Mimi nikawa naogopa kumwambia ukweli kama nachekesha kwa sababu ya brother ni mtu wa dini dini, kwa nikawa naona ataniona kama mdogo kama anapotea hivi.
Aha.
Lakini baadaye akaja kuona akaanza kunisupport.
Mm.
Kumbe ni mtu mwelewa, anajua kipaji kwamba yes, kuchekesha pia ni kazi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe ni mimi mwenyewe nilikuwa nachelewa tu, pengine ningepata support yake tokea muda.
Okay. For the first time unakutana na Coy Mzungu, ulifeel vipi?
Na nijisikia poa ingawa kupiga stori nyingi. Nakumbuka kulikuwa na show wanafanya anniversary ya mwaka mmoja, si kama sikosea, Cheka Tu pale Mlimani City.
Mm.
Na mimi alinipokea Kisoli, yani mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Mr.
Mm.
Romantic pale nje, lakini wakati huo niko nje pale namsubiri MC Kisoli aje niingie naye ndani ukumbini, niko nje.
Mm.
Wakati huo pia nilimpigia mdogo wake Koi, anaitwa Clay, akaniambia subiri hapo nje nakuja. Kwa hiyo nikawa nasubiri, baadaye akaja kunichukua mdogo wake akanipitisha tu sehemu nikutanisha na wachekeshaji wengine.
Mm.
Wakati huo Koi alikuwa yuko mbali. Kwa Kisoli alipokuja ndo akaanza kunipeleka kwa mchekeshaji mmoja mmoja, ndo akanipeleka mpaka kwa Koi sasa.
Mm. Mhm.
Koi mimi nilikuwa namfahamu, namwangalia, kwa akaniambia huyu hapa ndo kama Churchill.
Mhm. Wow.
Kwa akawa anataniana Kisoli na Koi pale, mimi nimetulia tu.
Mm.
Koi nakumbuka, yani alinipa tu ice mgeni, alafu kuna vijana wengi wanakuja, kwa hiyo hawezi kuconcentrate na mtu mmoja mmoja, kwa hiyo yes. Ila mimi nilifurahi. Yes, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Seti zako huwa unazipangilia vipi? Mm. Za kuchekesha.
Yes, na najua mwanzo nilikuwa nasimulia story sana.
Mm.
Yes, yeah, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasema ni storyteller.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nyingi napangilia muundo wa story, lakini sasa hivi nimebadilika, nimeacha, nimepumzika kidogo kufanya story.
Mm.
Naandika kawaida, lakini mimi huwa naandika tu kutokana na hasa nikiwa nasikiliza muziki. Yes, ndio napata mzuka kuandika, au nikiwa nimelala, utakuta umelala unaamka.
Mm. Mm.
Najua sisi muda wote inabidi uwe na peni. Kuna muda unaweza kulala usiku kaamka.
Mm.
Maana kuna siku nilikuwa naongea na Joti akaniambia yeye kitandani kwake ana daftari, ana peni.
Mm.
Kwa anaweza kaamka muda wowote.
Mm.
Ndio sisi ambacho pia tunakifanya. Kwa hiyo watu wanaweza kaona kazi rahisi, ni ngumu sana. Kuna muda tulali.
Mm.
Yes.
Kuna mtu ambaye yuko Songea huko hajui storyteller ni nani. Kwa ufupi tu storyteller ni nani?
Okay. A storyteller, yani storyteller ni ile ni yani ni mtu ambaye anasimulia sana story, yani anakuelezea story ambayo inakuwa fun. Yani mwenyewe unaiona kabisa hii inachekesha.
Mm.
Yes, mimi kwa asilimia kubwa nilikuwa nikisimulia safari yangu ya kutoka Dar Mbeya kuja Dar.
Mm. Ndio.
Yes, kwa mbele ya safari hapo watu wakawa wanacheka, yani wanazidi kusimulia.
Mm.
Yes, yani unasimulia sana story, yani mtu anaiona story. Tofauti kuna wengine inakuwa kama jokes tu moja, punch akipiga na ama anaingia huku, wanaitwa one liner, yani mtu anapiga punch moja anahamia story nyingine, anapiga anahamia story nyingine, lakini wewe unasimulia story mwanzo mwisho.
Mhm. Mm.
Mimi kuna kipindi tokea mwezi wa 10, 11, yani miezi mitatu nilikuwa nasimulia story moja ambayo kila show nikaanza hii hivi naendelea.
Mm. Mm.
Yes, yani story inakuwa hivyo.
Aha. Kwa mara ya kwanza ulipopanda kwenye jukwaa la Cheka Tu, kwa sababu ndio ulipoanzia, ulijisikiaje? Kwa sababu unajua kumchekesha mtu mpaka acheke sio rahisi, ilikuwaje?
Ilikuwa ni moment ngumu kidogo kwa sababu ilikuwa ndio show yangu ya kwanza mimi kupanda mbele za watu, yani jukwaa langu la kwanza, kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzo, Mbeya nilikuwa sichekeshi, ila nilikuwa naamini tu najua kuchekesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 2019.
Mm.
Hiyo show watu wengi sana walikuja, Cheka Tu inajaza.
Mhm.
Nakumbuka mimi Sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi, tukachuja chujwa kwa mimi nikawa nimepata nafasi siku hiyo ya kwanza kuchekesha. Yaani nilikuwa sina uhakika sana wa kuchekesha.
Mm.
Nakumbuka MC Lukinga alikuwa na harusi kwa kutokea kwenye show, lakini kipindi hicho marehemu Usmasa alikuwa bado anaumwa, kwa hiyo naye pia kuja kwenye show.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mmoja pale alitakiwa aanze, ambaye ndo akanichukua mimi sasa nianze kwenye hiyo show.
Mm. Mhm.
Ilikuwa hali ngumu kwa sababu nilikuwa nimejipanga, yani wamenijaza kwa usiogope wale watu wa kawaida.
Ehe.
Yeah, wamenipanga, kwa hiyo yani confidence imezidi, lakini uoga pia upo. Kwa hiyo nilikuwa katikati hapo.
Mm.
Namshukuru Mungu ilienda poa.
Mm.
Ya siku ile show yangu ya kwanza nilichekesha, watu wakawa wananitumia SMS call, huyu dogo wapi huyu anajua.
Mm.
Ya nilisikia poa sana baada ya show kuisha. Na mpaka yule mdogo wake na Koi Clay akaniambia, bana, leo katika watu wangu ambao wamepiga show kali ni wewe, kwa sababu ni mara ya kwanza hivyo watu hawakujua, lakini umejitahidi, watu wamecheka.
Mm.
Kwa hiyo nilienjoy sana.
Okay. Kwa sasa hivi uko Watubaki, uhusiano wako na Cheka Tu uko vipi? Wachekeshaji wa Cheka Tu kwa sasa uko vipi?
Yaani na nani?
Mawasiliano na Koi na wachekeshaji wengine wale waliobaki kule kina Jol Master.
Uko vizuri. Ya, hamna shida.
Mara ya mwisho mawasiliano na Jol Master lini?
Muda sana. Basi unajua ameniblock kwenye
Kwa nini?
unajua Jo tulitoka wote Cheka Tu tukaenda Watubaki, alafu yeye akarudi Cheka Tu bila kumtaarifu washikaji.
Mhm. Kwa akasaliti.
Ni picha ambayo inaonekana kama itusaliti kwa sababu hakuaga.
Mm.
Yes. Kwa nahisi baada ya hapo ile tukio yeye ndo akaanza kublock wote washikaji ambao wamewaacha huko. Sio kwamba sisi tuli ya kutokea siku hiyo sijawasiliana muda na nyuma sana.
Mm. Kwa hiyo haukujaribu kutafuta hata simu ya mtu mwingine umtafute umuulize?
Nimepanga kumtafuta, hata juzi nimezungumzia ile swala, kuna sehemu nilikuwa nafanya interview.
Mm.
Nitamtafuta. Yeye nimekutana naye baada ya hiyo tukio. Tumekutana mara mbili.
Oh.
Mwezi uliopita nilikutana naye, tukapiga story tena, siku hiyo ndo tulikaa. Kuna sehemu tulikutana.
Kwa mnaongea?
Sio kwamba tulipanga tuonane, tulikutana tu bahati mbaya mimi kuna sehemu nilienda naye kumbe yuko hapo.
Mm. Ndio.
Akaanza tukaongea, tukakumbushia mambo yetu ya nyuma huko, unajua tumetoka naye mbali.
Mm.
Kwa tukapiga piga story. Sasa nilikuwa napanga tena kumuuliza wewe unakuaje umeniblock.
Mhm.
Sasa kuna story aliingizia hapo ilikuwa ndefu, kwa nikajisahau kabisa kumkumbusha hili swali.
Mm.
Alafu na juzi juzi tu nimekutana naye kwa Maki. Yeye alikuwa kwenye gari, mimi kuna mtu alikuwa anamsubiri kwa akapita akasimamisha gari.
Mm.
Ah, vipi fresh, tukapiga.
Mm.
Yaani asema show jana nimeangalia show yako imeua sana.
Mm.
Poa poa, kaondoka.
Akaondoka.
Ya, kwa hiyo nitamcheki hata Insta huko nitampigia. Ila namba yake niko nayo.
Aha. Kwa hiyo Watubaki ilianza vipi?
Na sasa baada ya kuondoka Cheka Tu, ya maana tuliondoka wengi kidogo.
Kwa nini umeondoka?
Ni story ndefu ambayo kidogo tumezungumza hapa, ambayo ilikuwa ni issue tu ya nanili ya nini tuiweke hapo ili watu waweze kuelewa, maana watu wanahisi kama ni hela.
Maslahi zaidi.
Sasa maslahi hamwezi mkaondoka watu wote hivyo.
Ndio.
Ni kitu ambacho hata mtu kama hana akili vizuri anaweza kaelewa kwamba da maslahi sasa ndio, yani ofisi nzima mwache kazi.
Yote.
Ni watu tu waliamua kukubaliana, yani kuna vitu havikuwa sawa kwenye uongozi ambavyo comedians walikuwa kama havielewi.
Mm. Mm.
Yes, sasa wakaona bora waachane nayo tu.
Mm.
Yani kwa sababu ya pale wengi tulikuwa kama waajiriwa, kwa sababu kama mimi nilikuta, wengine walikuta, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaona kile kinachoendelea, kila mtu akaamua kuondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuondoka sasa tukawa tumejikuta, kwa sababu wengine waliondoka hata mapema. Kwa mfano Nalima aliondoka mapema, Max alikuwa ameondoka muda, yes, kwa hiyo wengine wakaanza kuondoka, wengine wakabaki.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tuliondoka tukakubaliana kwamba inakuwaje sasa maisha yanakuwaje, tumeondoka kule.
Mm. Okay.
Ndio hiyo sasa tuanzishe kundi letu ambalo sisi tutakuwa tunafanya show zetu fresh fresh.
Ndio.
Tukakutana tukaorganize mawazo pale, tunakuwaje hivi tiketi, yani sasa hela hamna hata ambayo uko nayo.
Mm. Mm.
Kwa nakumbuka tuliondoka mwezi wa 10 mwishoni mwishoni huko 2020 kama sikosei, mwezi wa 11 tukafanya show yetu ya kwanza.
Mm. Mm. Watu yeah.
Watu walijaa. Sasa watu walijaa pia ni kwa sababu yani walijua ni wale wale Cheka Tu, ila labda wanaamua kufanya show nyingine kwa jina nyingine kujiita Watubaki.
Ehe. Ah.
Kwa sababu hiyo show hata kwa mzungu mwenyewe aliposti. Aliposti na alikuja kwenye show.
Mm.
Wachache walikuwa wanajua tumeondoka, tumezinguana, lakini wengi sana walikuwa wanajua ni wale wale.
Mm.
Kwa walikuja na show ilikuwa kali kwa sababu wachekeshaji ni wale wale.
Mm.
Hakuwepo nesi ni nani ni Madevu na Haleluya, wachache sana ambao hawakuwepo. Kwa hiyo wachekeshaji wote wa Cheka Tu tulikuwa pale. Kwa hiyo jina ndio lilibadilika.
Mm.
Ya kwa Show ilijaza sana nakumbuka.
Special yako na challenge.
Tulikuwa tuna arrange hapa na uongozi nataka tuifanye mwezi wa 8.
Ah.
Maana niliwahi kuiahidi hapo mwanzo tukazingua kidogo maandalizi, ila mwezi wa 8 mimi nitaifanya kama Mungu atasaidia nilivyoipanga.
Mm. Mm. Mhm. Kwenye show zako ambazo unafanya mara nyingi nikiwa pili Frank Knowles anakuwepo pale. Huwa unajisikiaje ukiona vile ujio wao?
Na najisikia poa sana kwa sababu na ni watu ambao wanathamini kile ambacho tunakifanya.
Mm.
Yes, kwa hiyo tunajisikia vizuri, sio wao tu, kuna viongozi na wasanii wakubwa tu wanakuja kwenye show zetu. Kwa hiyo tukiona wamekuja pale
Mm. Nimekuuliza hivyo kwa sababu niliona umepost ukajiita Kiponiki. Ndio maana nikakuuliza kuhusu.
Yes, Niki sasa hivi ni mtu ambaye tuko naye karibu sana sisi kama Watubaki.
Mhm.
Ya, Niki wa pili. Kwa hiyo ya, na nakumbuka ile picha ambayo nilipost nilitumia simu yake.
Mm.
Kwa hiyo yeye akasema nipe namba yako basi mimi nitakutumia.
Ah.
Kwa kama amenitumia ndio.
Yeah.
Yes, hata Frank Knows na picha naye. Kwa hiyo ni watu ambao wengi tuko nao karibu sana sasa hivi. Ya, kwa hiyo kila show akija tunafurahi tukimuona, tunapiga nao story.
Mm.
Ni mtu ambaye unaweza kumpigia ukaomba ushauri, ukaomba hela.
Hela hela.
Sasa ni vitu ambavyo unaweza kuomba ushauri, hela.
Yeah. Okay.
Basi bana, kwa hiyo ni watu ambao tuko nao karibu sana, ni mabraza ambao wanasupport kile ambacho tunakifanya.
Na zako unapenda kula maeneo gani?
I say, kwa hali ya maisha sasa
Aha.
hatuna specific ya sehemu ambayo sema bwana hii unaweza kwenda kula bata.
Mhm.
Mimi sidhani kama nina sehemu ambayo sina sana, kidogo nagusa Coco Beach. Najua hamna kiingilio kule, unaweza ukaenda free.
Ndio. Ndio.
Sehemu nyingine hamna, yani nikienda sehemu ya hela kidogo unajua labda ni Mina amenitoa au kiongozi kama Niki hivyo au Frank.
Mhm.
Ya, ila hatuna sehemu kwamba bana mimi napendelea kwenda sehemu fulani. Ila mimi napendelea sana kwenda kutembea na nili hizi mbuga za wanyama labda hivi vivutio vivutio huko naendaga sana huko.
Mhm. Ah. Kwa hiyo tegemea kuona picha yako ile unalishwa na unamlisha twiga.
Hata kule kuna gharama sana Ngorongoro sijui ya kule gharama ni kubwa, tutaenda wenyewe lakini tegemeeni tu mtakuja kuona kwa sababu tunazunguka zunguka.
Hiyo ni kubwa. Okay. Hapo umemtaja Amina Ali. Amina Ali ni mtu ambaye amekuwa sana karibu na wewe, videos nini. Urafiki wenu ulianzia wapi?
Umeanza muda kidogo.
Mm.
Naamini mimi ndo wakati kwanza niko Mbeya, mimi nakumbuka niliwahi kushoot video kwamba naenda Dar. Watu wakaniuliza naenda wapi? Nikasema naenda kwa Amina Ali.
Mhm.
Kwa hiyo tokea hapo ile video kuna mtu kwanza pale redioni alikuwa anafanya naye kazi kipindi hicho huko BBC, niambie kile, na kuna vijana wa redio za mikoani pia walikuwa wanafanya kwa, kuna jamaa alikuwa na namba ya Amina, nikamwomba nipe namba yake basi.
Mm. Yeah.
Kwa nikamtumia video akaipenda kama nipost.
Mm.
So tokea pale wakati niko Mbeya tulikuwa tunawasiliana mdogo mdogo hivyo, lakini kwa nilipokuja Cheka tu akawa ananiona pia.
Mm.
Ukaribu ulikuwa mkubwa sana hivyo, tunaenda kuna kipindi alikuja kuhost show pia Cheka tu.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunazidi kuwa karibu hivyo.
Mm.
Sasa baada hapo sikumbuki kawaje, lakini tukaja kujikuta okay, alifungua duka lake sasa.
Mhm.
Ya hilo duka lake ya, nika mimi sikujua kama alifungua, kwa nikaa nimepita siku eneo nikakuta picha yake na jina.
Mm.
Nikamcheki, bwana nimeona duka lako, sababu nimefungua muda, kwani ulikuwa hujui?
Mm.
Asema njoo siku moja utembee.
Mm.
Uniungishe. Kwa nikaenda. Sasa akasema utaondokaje hivi hivi, itabidi tushoot na tangazo. Tukashoot tangazo la kwanza.
Okay.
Kwa tokea pale sasa ile tangazo watu kama wameipenda, kwa hiyo tukawa tunaenda tunashoot mpaka sasa hivi amekuwa ni mshikaji kabisa ambaye muda mwingi niko naye, hatushoot tu matangazo ya dukani kwake mpaka ya vitu vingine.
Mm. Okay.
Unaona kama yeye ni ambassador wa simu, ambassador sijui wa nini, tunashoot matangazo na yeye.
Ndio. Oh.
Yes, ananipa madili. Kwa sasa hivi ni kama meneja yangu.
Mm. Kwa unaweza ukamwomba ushauri na hela.
Mpemba yule kwenye hela ngumu sana. Anatoa ushauri tu yule.
Ila hela.
Wengine sana.
Ehe, sasa tuje kwenye shows. Mfano mmetoa tangazo la Watubaki, alafu siku hiyo hakuna hata Mtanzania mmoja ambaye ametokea, wakaja wazungu kuzuia kuchekesha. Utatumia lugha gani kuchekesha?
Na kwa sababu content ya Kiswahili ni Kiswahili hicho hicho.
Sasa utaelewa vipi?
Sasa sisi hatujawaambia mje wazungu. Sisi tumetangaza show watu waje. Sasa kama wamejichanganya wamekuja wazungu watupu hivyo.
Eh. Mm.
Lakini kuna sehemu pia tunaenda kufanya show inaitwa Punchline.
Yeah.
Masaki huko. Kule kwa wazungu, hata kama utakuta ni Mwafrika basi amekaa nje sana pia basi.
Okay. Mm.
Sasa kule ndo tunateseka sasa.
Ehe. Hakuna Aha.
Kiingereza ni tunadonoa, ila wengi ni wazungu sana kule. Wanatuelewa, unaongea kwa vitendo sana.
Hivi gallbladder ni nini?
Nini?
Gallbladder.
Da?
Gallbladder.
Ah, see. Hilo neno niseme ni mara ya kwanza naisikia au sijalielewa vizuri. Gabra.
Gallbladder, yeah.
Itamke taratibu taratibu, pengine naweza kaielewa.
Gallbladder.
Hiyo gani ya
Gallbl.
Ah, okay, hiyo sijui kwa kweli.
Ah, kwa faida mtazamaji, gallbladder ni kibofu cha mkojo.
Yeah. Ah, okay. Na unaona mpaka kameramani wenyewe amestuka.
Ni kibofu cha mkojo.
Sawa, hujakataa ni Kiingereza.
Tena kwenye in or out na Kipotoshi. Umesikia mengi sana kuhusu kazi yake, shows zake. Tunaonyesha kuna vingi vya kufurahisha, kuna vingi pia vya kuhuzunisha. So niko hapa na Kipotoshi aniambie kipi kilimfurahisha na kipi kilimhuzunisha, iwe kwenye kazi yake ya comedy na mambo mengine hata maisha ya kawaida. Usitoke, hii ni Keti na Deby.
Keti na Deby. In or out.
Tumerudi kwenye in or out, bado niko na Kipotoshi. Tumsikilize ni kitu gani ambacho kilishawahi kumfurahisha na kumhuzunisha pia. So Kipotoshi, ni kitu gani ambacho kilishawahi kukufurahisha na hautawahi kukisahau?
Yeah. Hapo mengi labda nichukue hii ambayo ilitokea juzi, ilikuwa ni mwezi wa ngapi, ya kuhusu Joti.
Alifanya nini?
Yani akawa alinimesheni kama mmoja wa watu ambao pia nilifuatilia na nachekesha sana na nikubali yani. Yani mimi nakumbuka sijawahi kuwa, ilikuwa ni mara ya kwanza naonana na Joti, sijawahi kuonana naye hata siku moja, lakini yeye ndo alinifuata akaniita kabisa jina hivi. Yes, kwa kile kitendo nilifurahi sana siku ile. Nikasema da, kwa sababu mimi mmoja ya wachekeshaji ambao nawakubali Tanzania, wa kwanza ni Joti, wa pili Tin White. Yani hawa nilikuwa natamani sana hata kuonana nao, kuja kufanya nao kazi.
Okay. Kwa hiyo kuna mpango wote ambao unaendelea wewe kufanya naye kazi yote?
Hapana, ila labda nje ya uchekeshaji, labda vitu vingine kama uandishi, kuandika story na nini azitumie. Ya, ila aliniahidi kwenye special yangu kama nitafanya niende ofisini kwake tukashoot tangazo mimi na yeye kwa ajili ya siku kuinvite watu waje kwenye show.
Okay.
Ya.
Kitu ambacho kilikuhuzunisha pia?
Hii niingie kwenye maisha kabisa. Hili labda nahisi ni kifo cha mdogo wangu.
Pole.
Asante sana na Manza pia.
Sorry.
Yes. Yeah, ila nahisi cha mdogo wangu ndo kilikuwa ghafla sana kwa sababu ilikuwa malaria.
Oh, oh.
Kwa hamna aliyetegemea yani kuwa anampeleka hospitali. Yani watu wanachukulia kawaida. Baadaye akawa amekufa. Kwa hiyo nahisi ndio hiyo, lakini ni wa kike.
Alikuwa ni wa kike au kiume?
Mdogo mdogo kama alikuwa darasa ngapi kipindi hicho, si la pili la tatu.
Okay. Kwa hiyo alikuwa ni yuko Mbeya ama?
Kyela huko. Mbeya.
Pole sana.
Asante.
So, hiyo ndio in or out ya Kipotoshi. Umesikia jambo ambalo lilimhuzunisha, lakini pia umesikia jambo ambalo lilimfurahisha na hata kaa alisahau. So usitoke, bado niko hapa hapa na Kipotoshi. Tunaendelea. Hii ni Keti na Deby.
Keti na Deby. In or out.
Nimerudi, naendelea na Kipotoshi. Tunamaliza, tuko ukingoni. Kwa hiyo usichoke kutusikiliza, mambo mazuri bado yanaendelea. Kipotoshi, tulivyoongea uliniambia kwamba ukifika stage, I mean stage hii mfano kwa kuta wazungu unachekesha kwa vitendo.
Yes.
Mimi nataka hivyo vitendo unionyeshe.
Sio kama okay, sio kama nachekesha kwa vitendo, yani ninapoongea kidogo na vitendo vinahusika.
Assume wewe ndo mzungu.
Yeah, kwa mfano kwamba baada ya kufika pale nilinyoka, mzungu anaona mkono huu jamaa anaonyesha nyosha.
Aha. Aha.
Nikanyosha mbele kidogo nikakatisha. Wakati hiyo set ungekuwa pengine unaipiga kwa Waswahili wenzio huwezi tu ukafanya kitendo. Nasema tu ninyoka, nikakatisha. Baada ya hapo nikataka kuvuka barabara, nikaangalia sasa kwa wazungu itabidi nikaangalia huku, nikaangalia huku, nikaona hamna kitu. Kwa hiyo nikavuka. Kwa hiyo yani unakuwa unaongea mikono inahusika zaidi, miguu hivyo mpaka mzungu mwenyewe na huyu jamaa anaongea hiki. Kwa mfano Dogo Bebe ndo anachezesha mpaka makalio.
Yeye namuelewa, eh.
Kwa hiyo tunapata shida kidogo kule. Yaani unapata hela lakini unaondoka umechoka sana Masaki. Tofauti na hizi tunazofanya huku PSSF. Huku unapiga fresh, lakini kule na wazungu hawakuelewi kabisa, kuna wengine wanakuelewa lakini mnamalizana nao hivyo hivyo.
Siku kadhaa nyuma zilizopita Irene Uwoya aliposti akasema kwamba anahitaji mtu wa kumchekesha kutokana na kazi ambazo anafanya anachoka. Wewe mchongo wako umeupokea vipi?
Si alafu niliona watu wengi wamemtagi kwenye page ya Irene Uwoya. Unajua mimi nilikuwa sijamfollow Uwoya, kwa hiyo ni juzi nikaa nimeposti video yangu moja hivi, lakini nikakuta comment ambazo ziko nyingi zinatoka kwa Uwoya, hazitoki kwangu tena.
Mhm. Mm. Mm.
Shangaa nini?
Mhm.
Nikaenda kuangalia kana anatafuta mtu wa kumchekesha. Mimi si alafu mimi nikaona yaani mpaka sasa hivi siamini kama alikuwa serious kiasi hicho kwamba anataka mtu wa kuzunguka naye masaa 24 na wanamchekesha.
Mm. Awe anamchekesha.
Yes. Mimi mwenyewe niliapply yale maombi, nikatuma CV zangu pale.
Ukasema wapi?
Nilipost kwenye page yangu.
Aha.
Nikamwambia bwana, mimi naweza kukuchekesha kama kazi ipo kweli. Yeah.
Sasa hizo seti utakuwa unapangilia vipi? Yaani kumchekesha mtu 24 hours sio rahisi pia.
Na pale huendi kumchekesha kimpangilio kama ni seti.
Mhm.
Yes, maanake unamchekesha kutokana na mazingira ambayo, kwa sababu naamini huwezi kumchekesha muda wote kama alivyosema masaa 24. Kuna muda anaenda kuoga, kuna muda analala, kuna muda anakula, kuna muda anaenda ofisi za watu, kwa hiyo huwezi ukawa unamchekesha mpaka ofisini.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Kuna muda mchache naamini akiwa kwenye gari ametulia, hayo ndio maeneo ambayo anapambana naye.
Mm. Sasa assume umefika kwa Uwoya pale sasa nakwambia chagua nikulipe kiasi gani kwa hiyo kazi ambayo ameitaka yeye.
Sasa hapo si makubaliano na Uwoya hayo ambayo
Si unaambia uchague sasa tufanyaje?
nitamwambia pesa ya kunilipa kwa sababu
Gani? Wewe nataka nikuamini na mimi.
wewe umekuwa na stress kiasi ya na nitaongea naye kwa sababu na ni kazi utamwambia ya hii inakuwa tofauti na kazi zingine, maana yake muda wote uko kwake.
Ehe. Mm. Mhm.
Ya, kwa hiyo utapanga kama ni mtu ambaye umeajiriwa sehemu kwa mwezi kiasi fulani fresh.
Mm.
Naamini pia kuwa karibu na Uwoya kama hivyo utakuwa unapata madili mengine pia.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni issue kali tu tofauti.
Okay. Kuna tangazo lile la Watubaki mlipiga picha mmevaa nepi. Kwa nini mmevaa nepi?
Sasa hiyo wazo alitoa Deo, unajua Deo ana idea zake hizo, ndo alitoa lile wazo.
Mm. Mhm.
Yes. Yani ilikuwa nilitoaje baby nini sijui, sasa inabidi yani kama ni okay, ni kipindi hicho Mheshimiwa Mama Samia ametoka kuapishwa, kwa hiyo tulionyesha vile nepi kwamba yani vijana tunadeka yani kwa mama, ndio tukafanya ile nani ili kuonyesha tunadeka, maana kuna wengine alikuwepo kama mama hivi watu wameshika chumvi, wengine wameshika nini, yani wanadeka deka tu kwa mama, ndio ilikuwa timu ya ile nanili.
Mhm. Wacha wewe. Mm. Mm. Nitajie wachekeshaji watatu ambao unaokubali.
Ni wa aina gani sasa?
Comedy. Comedy is comedy.
Yani yote kwa ujumla.
Yeah, so stand up too.
Okay, kwa stand up namkubali sana Dogo Pepe.
Mhm.
Huyo ni mtu wangu wa kwanza na MC Pilipili.
Mm.
Nawapenda sana pia anachekesha.
Mhm.
Ya, lakini pia kwa sababu unasema watatu sasa ndo hao wawili mimi nikutajia mwanzo. Joti, Tin White.
Mhm. Ah, na nataka nijibu hili hapa.
Sawa, nakujibu.
Traffic lights wanavaa uniforms za rangi gani?
Traffic?
Light.
Traffic light, hamna bana. Hiyo hapo ni traffic light au traffic light. Hizo si hiyo ni nanili, alama sijui ya nini hiyo hizo zile taa si.
Nimeiweza. Mhm. Ah, sasa assume hapo uko kwenye jukwaa sasa, mimi nataka utupe vile vitu vyako ambavyo unatupa kwenye Watubaki.
Yes.
Mhm.
Hii ndio shida ya wachekeshaji sasa.
Mhm. Chekesha.
Kila sehemu tukienda lazima tutoe kionjo.
Ndio.
Wakati angekuja Mwakinyo hapa msingemuomba yeye kwamba Mwakinyo bwana, kwa sababu ni mbondia, tupe kionjo kidogo.
Tuseme naenda kupika.
Au akaja afande na bunduki yake anaambia onyesha kidogo manjonjo hapa.
Hapana.
Ila sisi mnatutoa chango kiasi hicho.
Mhm. Mhm.
Ndio maana watu wanaona kama kazi yetu haiko na nili sana ya kuchekesha watu.
Mhm.
Na mimi nakumbuka, unajua wakati niko Mbeya natangaza redio, mmoja wa watu ambao walikuwa wanasikiliza sana ni Wasukuma.
Mm. Mm.
Unajua Msukuma yeye anashindwa kutofautisha redio kama hii ni DSJ FM au ni Kipotoshi FM.
Mm.
Yes.
Mm.
Yeye anaweza kana anasikiliza hapa hapa redio. Pengine anasikiliza DSJ, ametoka hapa akaona huku muziki umeisha, akahamishia la pengine Kipotoshi FM.
Mm.
Na huko ni chaguo la msikilizaji, pengine anachagua wimbo. Anaweza kapiga simu akaanza kuomba wimbo wa msanii, unamwambia unaomba wimbo gani? Wa Jux, anasema nimeusahau bwana, nilikuwa nasikiliza DSJ hapo muda sio mrefu alikuwa anapiga huko. Mwambia ngosha bwana, usitaje redio nyingine kwenye redio yetu. Sasa kutaja DSJ kuna shida ama lazima kuhitaji? Mwambie kuna shida sasa, basi sihitaji tena DSJ. Akawa tena anarudia tena mara tatu.
Mhm.
Ya, kwa hiyo unapozidi kumkataa zaidi anazidi kuongea. Na ukimpa nafasi ya kutuma salamu Kwa watu watatu Msukuma anatuma salamu kwa watu 12, kwa sababu salamu ya kwanza, kusema salamu za kwanza zimwendee Asha, Stella na Juma, hapo tayari watatu.
Mhm. Aha.
Salamu za pili John, sijui Jonas na nani, tayari watu watatu.
Mhm.
Za mwisho Deo, Kisoli na Venance, naambia haya, asante sana. Sema naomba basi niongeze mmoja tu. Watu wametaja tayari mmoja, naambia ngosha imetosha bwana, kwanza umetaja wengi. Sema basi nitaka kumtaja Stella na Asha tu. Tayari ameshawataja tayari.
Ndio.
Yes, unaona hiyo ni tayari ni moja ya kuchekesha, naona umecheka umeenjoy.
Mm. I'm so sorry.
Sasa wengine wanalipia 20,000, 10,000, 200,000.
Ha. Sawa, haina noma.
Unaona pale anapokaa kwenye Niki pale.
Mm.
Pale 250,000.
Wow. Mm. Sasa nini kwenye kuchekesha kwako napenda kumzingua sana Jonas.
Na asipendi kumzingua, inatokea automatic kwa sababu na yeye mwenyewe ananizingua ni rafiki yangu.
Mhm. Mm.
Yes, kwa lazima nimtaje kidogo watu wanijue. Na sasa hivi nimegundua audience yetu wanapenda sana nikimsema Venance.
Mm.
Ya, kwa hiyo na mimi kwa sababu watu wanapenda hivyo, basi itabidi Venance aendelee kusemwa tu.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa sitoacha leo wala kesho.
Inaendelea.
Ya, anaendelea kumsema tu.
Mhm.
Yes, kwa sababu yeye mwenyewe ananitania na watu wanaona kama Venance ananitania, kwa hiyo kila mtu anapambana na hali yake mpaka labda mmoja aje aache kwamba bwana tuache ukweli, lakini hivi hivi hakuna kuacha.
Mm. Inakuaje? Mwanzo uliniambia wewe umesomea journalism. Una mpango wote wa kurudi kwenye journalism?
Na mpango wa kurudi redioni sasa hivi, unajua sina ajira, kwa hiyo maisha ni magumu kidogo.
Ajira sinayo.
Sasa hii moja, unajua show tunachekesha moja kwa mwezi, kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko tu nyumbani.
Mm.
Si bora nitafute kazi tu hapo.
Mm.
Yes, kwa na kuanzia mwezi wa 4 kumaliza show yetu ya mwezi wa 7 huu, naanza kupeleka na mimi barua redioni huko.
Mm. Wow.
Msije mkashangaa hata hapa nakuja kuomba kazi.
Karibu na karibu.
Asante sana.
Content za wewe labda ufungue akaunti ya TikTok watu wafanyie challenge nini? Sioni ulichokifanya.
Okay, TikTok nipo kule naitwa Kipotoshi.
Mhm.
Ya Instagram Kipotoshi, ila account ya YouTube bado sina kwa sababu nilikuwa sina content ambayo najua itakuwa na mwendelezo.
Mm. Mhm.
Ila kuanzia mwezi wa 8 nimepanga kwanza kushoot series ya comedy pale pale nyumbani ambayo inakuwa na mwendelezo mrefu sana, kwa hiyo lazima nifungue account ya YouTube.
Eh, mm.
Ila kwa sasa hivi Instagram natumia Kipotoshi, huko watu wakienda watanikuta basi.
Mhm. Mhm. Una walimu.
Kuoa bado sana. Unajua kuoa mimi sio ndoto yangu.
Kipindi chako.
Kuoa kwa kweli na kuogopa sana, sijui kwa nini.
Kwa nini?
Basi hata sina sababu, lakini nahisi nitaoa kwa sababu ya bibi. Unajua nikiendaga mbele ya moja ya watu ambao wananishauri nioe ni bibi.
Mm.
Kila nikienda likizo, mwanamke mbona uji naye? Yaani unajua tunaokota tu wanawake huko.
Mm. Unaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Labda waendelee kunifuatilia tu, yes, wataona shughuli zangu na kazi zingine, show nzuri, performance, yes, na vitu vingine vipya kama hivyo ambavyo nataka kwanza kuvifanya.
Mm. Mm.
Na kwa mtu akikaa karibu na akaunti yangu ya Instagram ndo atajua zaidi.
Mm. Nataka nikuulize kitu cha mwisho.
Yes.
Kiziwi mbali na kusikia mapigo yake ya moyo, ni kitu gani ambacho anakisikia?
Maumivu na nasikia.
Mhm.
Yes, kimoja au vingi vingi.
Vitu vingi taja.
Anasikia maumivu, anasikia kitu gani? Hisia sijui,
Anasikia, kumbuka nimekwambia kiziwi mbali ya kusikia mapigo yake ya moyo, ni kitu gani ambacho kiziwi anasikia?
Kiziwi asikii, lakini hicho kitu hicho kitaja mapigo ya moyo na
Anahisi asikii. Si kweli?
okay, na nini hivyo maumivu nasikia unahisi?
Mimi nahisi maumivu.
Ya basi wanashafeli, anahisi maumivu.
So, huyo alikuwa ni Kipotoshi, tumeongea mengi mengi zaidi. Hii ni Keti na Deby, lakini nikukumbushe pia subscribe YouTube channel ya DSJ TV. Nenda pale Instagram follow @dsj_media. Utapata kuona episode nyingi sana ambazo zinahusu, I mean, zinazohusu Keti na Deby, lakini pia nenda pale Instagram ni follow @IamDebbie31. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru crew yangu nzima ya DSJ TV. Hapa namzungumzia Mr. Samiri Baraka, lakini pia namzungumzia Mr. Frank Mapunda, anatufanya tuonekane vizuri sana kama ulivyoniona. I am very beautiful. Till next time, bye bye.
Keti na Deby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.